Na kama ulivyoona hapo, maelfu ya Wakenya walimiminika katika uwanja wa Nyayo kumuaga rais mstaafu Daniel Arap Moi, na licha yeye kutokuwa hai, kila kona uwanja huo ilionekana kuwakumbusha wengi kuhusu mzee ambaye aliongoza taifa hili kwa miaka 24.
Uwanja wa Nyayo ulichaguliwa kuwa eneo ambapo ibada ya wafu ya rais mstaafu Daniel Arap Moi itafanyika. Uamuzi ambao uliafikiwa kwa kusudi, kwani ni uwanja ambao ulipata jina kutokana na filosofia ya Nyayo ya amani, upendo na umoja. Filosofia ambayo ilionekana fika kutokana na mavazi ambayo wengi walivalia walipofika hapa kwenye uwanja wa Nyayo mwendo wa saa 12:30 asubuhi ya leo. Jamaa huyo alikuwa amebeba rungu lililofanana na lile la mzee Moi, la zaidi likiwa kama njia ya kuendeleza kumbukumbu za Moi. Waliofika hapa walipewa kofia zilizokuwa na picha yake pamoja na maandishi ya chama alichokienzi KANU. Jogoo wa chama hicho asikose nafasi katika kofia hiyo. Aidha, ndani ya uwanja huo ingekuwa vigumu kutomkumbuka Rais Moi, kwani nyimbo hizi zilitamba kila kona, nyimbo ambazo zilisambaa sana wakati alipokuwa kiongozi. Viongozi humu nchini wakionekana kuwa wenye furaha alipowaunga wanakwaya kuimba nyimbo hizo. Rais Moi alisemekana kuwa mwenye umakini sana na mavazi yake, akiwa na ua kwenye koti kila alipoenda. Na katika ibada hii kulikuwa na ua kwenye koti za watu wengi waliofika hapa. Rais Uhuru Kenyatta akiwa na yake pia. Kwa wengine, kumbukumbu ya Rais Moi iliwalazimu kubeba picha walizopiga pamoja na hayati rais mstaafu.
Vile nilikutana naye na mnajua ni rika ya babangu.
Ila ni ibada ambayo haingekuwa ibada kamilifu bila picha za marehemu Rais Daniel Moi, kwani picha zake zilitandazwa katikati ya uwanja karibu na eneo ambalo wageni mashuhuri walikuwa wameketi. Saa chache zilizopita uwanja wa Nyayo ulikuwa umejaa Wakenya waliofika hapa kumpa Rais Moi mkono wa buriani, ikiwa sasa haina watu. Ni uwanja ambao utasalia kwenye vitabu vya historia kama kumbukumbu ya utendakazi wa Rais Moi. Raquel Muigai, runinga ya Citizen.